Mtazamaji wa iDigital pamoja na msikilizaji wa AFM Radio, tupo katika soko la samaki hapa Kivukoni jijini Dar es Salaam. Lengo ni kuweza kujua mara baada ya kimbunga Hidaya upatikanaji wa samaki umekuwa vipi jijini Dar es Salaam, lakini pia uzalishaji wa samaki kwa ujumla upo vipi. Tutakuwa pamoja na wavuvi, tutaweza kujua upatikanaji wa samaki upoje, lakini pia kama unavyoona sina haja ya kueleza vitu vingi sana, ndio wanarudi. Kwa hiyo tutaweza kupata majibu mengi ya kutosha kutoka kwao. Je, kimbunga Hidaya kiliwaumiza vipi, lakini pia upatikanaji wa samaki upo vipi? Usiende mbali, naitwa Maria Alphonse, twende sambamba. Yes, mtazamaji, tunakutana na mwenyekiti wa wavuvi hapa soko la Kivukoni, soko la samaki la Kivukoni jijini Dar es Salaam. Habari yako kaka?
Habari yangu nzuri.
Kwa majina unaitwa nani? Nimekutambulisha kama mwenyekiti, lakini nikupe maua yako pia ujitambulishe mwenyewe, lakini pia na cheo chako pia, unahusika vipi hapa katika soko la Kivukoni?
Mimi kwa majina naitwa Sefu Ismail Abdurrahmani, mwenyekiti wa zoni ya wamiliki wa vyombo soko la samaki Feri, zoni namba 1B, na vile vile mwenyekiti wa BMU mtaa Feri, na vile vile halikadhalika ni mwenyekiti wa chama cha wavuvi, wakulima na wafugaji Tanzania SHIWAKUTA.
Hongera sana.
Asante.
Sawa, natamani tuongelee upatikanaji wa samaki this time baada ya kimbunga cha Hidaya. Pengine kile kimbunga kimeaffect upatikanaji wa samaki.
Ya, ni kweli kwa kiasi kikubwa tumeathiriwa pakubwa na shughuli zetu, haswa wavuvi wa mchana. Ilipelekea mpaka takriban kama wiki na nusu hawakwenda baharini mchana. Wameanza kwenda baharini kuanzia siku ya jana kwa upande wa Kigamboni, kwa sababu bahari ilikuwa imetibuka sana, maji yalikuwa makali, hali haikuwa nzuri kwenye shughuli zetu kwa ujumla. Ikapelekea walienda kama siku mbili tatu wakawa wanapata hasara ya mafuta, kwa sababu tunaona boti ya mchana wastani ikienda mchana na kurudi ikikosa samaki mafuta yake si chini ya 300,000 mpaka 400,000. Kwa hiyo mtu akienda baharini kama mara nne wastani tunaona si chini kama milioni 1 na ushei. Kwa hiyo hii ilipelekea wavuvi wapumzike mpaka hali itapokuwa shwari. Kwa leo kidogo kuna mabadiliko ya hali ya hewa. Kidogo mazingira yameanza kurudi kwenye hali ya kawaida, ila bado samaki upatikanaji umekuwa ni mgumu.
Sawa, natamani kufahamu pengine mlipata hasara kiasi gani, kwa sababu umesema kwa siku mlikuwa mnaweza mkatumia hata milioni, right? Mlipata hasara gani hasa, ilikuwa ni kubwa sana ambayo iliwa affect kabisa katika kazi zenu?
Ni kweli imetuaffect pakubwa kwenye shughuli zetu za uvuvi, kwa sababu boti ya mchana inaweza kwenda baharini inachukua mafuta ya wastani ya
Nafahamu kwamba kuna plan A pamoja na plan B. Tulipata taarifa kutoka kwa utabiri wa hali ya hewa kwamba kutakuwa kuna kimbunga Hidaya, lakini pia kikaja kikatokea. Pengine baada ya hizo siku kupitia vimbunga vyote hivyo, like kutokupatikana kwa samaki, plani yenu ilikuwa ni kufanya nini? Like kuna vitu vingine ambavyo mlikuwa mnafanya apart kuingia baharini?
Nzuri inaenda kujiuza.
Mtazamaji wa eDigital, bado tupo tunaendelea na lengo ni kuangalia upatikanaji wa samaki mara baada ya kimbunga cha Hidaya.
Kimbunga cha Hidaya kimetupa mitihani,
Kimbunga Hidaya kimewapa?
kimetupa mtihani mpaka wengine hali ikawa imebadilika, hali si nzuri, lakini kidogo siku mbili tatu kile kikatoweka, tukapata riski za watoto, watoto wanakula vizuri, alhamdulillah, mambo yameenda vizuri.
Wakati kimbunga Hidaya kinasemwa kwamba kitakuja, kwa sababu tuliambiwa na mamlaka ya hali ya hewa, pengine mlichukua hatua gani kuhakikisha kwamba mnaingia baharini safe na mnapata kile ambacho mnakifuata baharini?
Ndio ilikuwa kidogo tulikuwa na mashaka, tunaenda kwa tahadhari, umeona bwana, kwa sababu ilikuwa inatutisha sana, lakini siku mbili tatu kile tukarudi majumbani tukapumzika.
Tuangalie kule mbele.
Basi kikaja siku ile usiku, ikawa hali ya hewa ikawa mbaya sana, mpaka vivuvi wakazuia tusiende baharini, mpaka meli zikazuiwa.
Ndio.
Tukaona kweli kumbe hali sio nzuri, unaona bwana, ndio maana hali ikawa tukapumzika kwa muda wa wiki. Wiki ilivyoisha mambo yakawa tukaruhusiwa, ikawa mazuri, tukaenda kuvua.
Sawa, nimetoka kuongea na mwenyekiti pia akaniambia kwamba mlikuwa mkiingia Na hampati kitu chochote kile mpaka siku inaisha.
Tukawa ndio.
Pengine mlichukua hatua gani like kutafuta kitu kingine cha kuweza kuongezea kipato?
Ikawa hatuna jinsi, ikawa tunakula kile ambacho tumekiweka matumizi madogo madogo.
Ndio.
Ikawa tunakula kidogo riziki, tukawa alhamdulillah tunapata riziki.
Ndio.
Kwa hiyo kama wewe nikija bwana, hali watoto hawana kitu, unasaidia, ndio maisha yanaenda.
Kabisa.
Ikawa ndio nguvu yetu tumepata.
Sawa.
Kama kuja kukopa madukani tunajulikana, tunakopa watoto wanakula, mambo yanaenda vizuri. Hilo ndio jambo la kushukuru.
Sawa. Na sasa hivi upatikanaji wa samaki uko vipi?
Unapatikana kidogo, ingawa sio sana, lakini kidogo kinapatikana, watoto wanapata riziki na dada zetu wanapata mchele, wengine hawajapata, lakini wengine wanapata, alhamdulillah, mambo yanaenda.
Na samaki mnawapata ni wadogo ama samaki ambao mlikuwa mkiwapata ni?
Wengine ni wadogo, wa samaki wakubwa kusema kweli, kahali kama hii wanakuwa shida sana.
Hii yote ni kutokana na kimbunga Hidaya?
Kimetuletea hali ya maisha, hali ikawa sio mzuri, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mambo yanaenda vizuri, mambo yanaenda vizuri.
Sawa, pengine baada ya kimbunga Hidaya kutokea, mmejifunza nini kama wavuvi? Inapotokea hali kama hii, nini mfanye?
Ina maana tunapumzika kusema kweli, maisha tunaogopa maisha yetu akawa akanatuletea vibaya, tunapumzika majumbani ili kipita tuendelee na mamijadala mingine.
Ndio. Sawa, una lipi la kuishauri serikali pamoja na mamlaka ya hali ya hewa?
Naomba serikali mambo kama haya yakitokea watupe tahadhari mapema, isije tukafa. Hali si nzuri Watupe tahadhari mapema ili tuwe makini. Kwa mambo yale inakuwa tushajifunza mengi.
Sawa.
Kwa sababu ukiwa na umbishi sana kweli unaenda kuangamia. Watoto watakuwa mayatima nyumbani. Kwa hiyo tunaomba serikali ikiwa hali kama hiyo watupe tahadhari hii, tujizuie tusiende mbali.
Sawa, nashukuru sana.
Nashukuru. Kwa hiyo dada yangu karibu hapa ndio kidogo kwenye mambo yetu kidogo kidogo.
Asante sana, nimekaribia.
Karibu na mimi unipe salamu nyingi kwa jamaa zangu.
Ongea nao wanakuangalia pale.
Unipe salamu jamaa zangu ili wajue kwamba maisha inatakiwa sababu maisha yanatakiwa tujikangamae, tusilale, twende mbele ili wale watoto wakapate riziki za kula zaidi.
Ndio, ndio. Kabisa.
Karibu sana.
Thank you so much. Asante sana.
Nashukuru kwa hilo, nashukuru.
Asante.